Rasmi msanii Harmonize ameweza kuweka chapisho katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba anatamani sana kurudiana na ex wake. Hapa anamzungumzia Kajala Masanja. Harmonize aliweza kuwashtua mashabiki wake wengi, huku wengi wakijua kwamba hivi sasa yupo katika mahusiano mazito ya kimapenzi na mpenzi wake ambaye anakwenda kwa jina la Poshy Queen, lakini Harmonize aliweza kutake headline baada ya kusema anatamani sana kurudiana katika uhusiano wa kimapenzi na aliyekuwa mpenzi wake. Hapa namzungumzia Kajala Masanja. Wawili hawa walikuwa katika penzi zito hata kupelekea kutunga baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa zikimzungumzia Kajala. Harmonize alionekana kulewa sana katika penzi la mwanamama huyu ambaye kipindi hicho walikuwa na mahusiano mazuri sana na hata kufanikiwa kumwomba msamaha juu ya kile ambacho alishawahi kukifanya, ambacho kitu ambacho kiliweza kutrend sana, kusemekana kwamba anamtongoza mtoto wa bimama huyo. Lakini baadaye Harmonize aliweza kuomba radhi hadharani katika mitandao mingi ya kijamii na kuweza kumvisha pete Kajala Masanja na hatimaye kuweza kumnunulia gari zenye thamani kubwa sana. Hapa nazungumzia Range na kuzipa majina Kajala 1 and 2, na hatimaye pia kuweza kutunga nyimbo ambayo aliweza kumtaja Kajala ndani yake. Sasa amefunguka zaidi juu ya kile ambacho yeye amekisema, anataka kurudiana na ex wake Kajala, pengine kuna mapenzi ambayo anayamisi kutoka kwake. Ikumbukwe Harmonize baada ya kuachana na msanii Kajala Masanja aliweza kutoa kibao ambacho kinakwenda kwa jina la Single Again, ambacho kibao hichi kilifanya vizuri sana, japo wengi walidhani kwamba huenda ikawa ni kiki tu na kwamba si rasmi kwamba ameachana na Kajala, lakini baadaye taarifa zilikuja rasmi kwamba sasa hivi Harmonize hayuko tena katika uhusiano wa kimapenzi na Kajala Masanja, na hatimaye baada ya kudundadunda kwa muda mrefu na hivi sasa rasmi sasa ameingia katika na uhusiano wa kimapenzi na Poshy Queen. Lakini za ndani ndani kabisa ambazo zimetufikia mezani kwetu ni kwamba Harmonize hivi sasa anatamani tena au anawish tena kurudiana na ex wake huyu ambaye ni Kajala Masanja. E bwana, hii habari imekuwa very hot sana ambayo inaendelea kuumiza katika Watanzania wengi kuanza kufikiria juu ya swala zima la msanii Harmonize kuweza kuandika chapisho hili la kutaka kurudiana na ex wake Kajala Masanja. Hapa ni town, hapa kuna mastori ya town, mambo ni mengi, stori nyingi na kama hizi ambazo sisi tunakuletea, hakuna sehemu ambayo unaweza kuzipata isipokuwa tu ni Storyline TV. Nashukuru kwa kuweza kunipa time yako kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Till the next time.